Kwa sasa kama naona mashabiki na wapenzi wa soka kutoka hapa nchini Tanzania, mara baada ya mchezo kati ya Raja Casablanca wakiwa ni wageni wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo leo walikuwa wakikipiga katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa, na mchezo huo bwana umemalizika tayari, na kama unavyojua matokeo jinsi yalivyokuwa kwa siku hii ya jana. Sasa Simba bwana baada ya kulambuliwa 3-0 katika uwanja wa nyumbani, Simba baada ya kufungwa bwana, mashabiki wengi wa Simba wamemtupia lawama zote kocha Robertinho. Wamemlaumu ya kwamba wanasema Robertinho hapa hakuna kocha. Tokea mechi ya kwanza amefika, ameingia katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wanasema hakuna chochote cha maana alichokifanya, bali kuwatia maumivu mashabiki na wapenzi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ila sasa kinachouma zaidi mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba haiwezekani unapigwa goli 3 nyumbani kwako, haswa katika ule uwanja ambao wewe kimataifa huaga unaotumia vyema. Sasa kwa nini kocha Robertinho ameshindwa kuiongoza timu vyema katika ule uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa na kupata matokeo chanya, bali wameruhusu kufungwa mabao 3-0? Mashabiki wa Simba wanasema ya kwamba bora wangelifungwa goli moja tu ingekuwa afadhali, lakini sio zaidi ya magoli mawili. Ndio kilichomkuta leo wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa mashabiki wengi wa Simba hofu yao wanasema ya kwamba yani kwa sasa wekundu wa Msimbazi Simba ile ndoto ya kwenda kucheza robo finali wanasema ndoto hiyo wafute, na ile ndoto ya kwenda kucheza nusu finali wanasema ndoto ile ife kabisa. Hii ni mara baada ya leo kupopolewa mabao 3-0 katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa. Mashabiki wengi wa Simba wanamtupia lawama kocha Robertinho.